Tunavyofahamu inayo trend ni issue ya Chama Clatous kuweza kurejea katika klabu ya soka ya Simba, na kurejea kwake kumekuwa na taarifa nyingi ambazo zinamhusu Chama, kuanzia kubadilishana namba na Pape Ousmane Sakho, na watu wanasubiria kwa hamu mechi baina ya Simba na Mbeya City kuona kama Pape Ousmane Sakho atavaa jezi nambari 10, lakini pia kuona kama Chama Clatous atavaa jezi nambari 17. As so far pia Chama ameweza kujumuishwa katika kikosi ambacho kinasafiri kuelekea kule mkoani Mbeya kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya Mbeya City ambao utachezwa siku ya Jumatatu. Tuachane na story hiyo. Kuna story nyingine ambayo ilikuwa inazungumzia zile regulations za CAF ama taratibu zile za shirikisho la mpira barani Afrika CAF kwa wachezaji ambao wamecheza klabu moja katika hatua ya mwanzo alafu wakasajiliwa na vilabu vingine katika hatua ya makundi. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanadai na wanasimulia kwenye social media kwamba Chama hayuko eligible ama hataruhusiwa kucheza katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo tunajua Simba Sports Club yupo na vilabu vingine ikiwemo pia RS Berkane ambayo ni klabu ya zamani ya Chama Clatous aliyoitumikia miezi kadhaa iliyopita. Sasa watu hoja ambazo wanazitoa katika mitandao ya kijamii wanadai kwamba wachezaji ambao wanacheza kwa mfano UEFA Champions League wakicheza ile raundi ya kwanza kabla ya kufikia ile round of 16 ambayo inakuwaga ni dirisha la mwezi Januari, wanakuwa hawaruhusiwi tena kuendelea katika vilabu vingine, lakini wanasahau kwamba hiyo ni round of 16 katika hiyo UEFA Champions League. Yani wachezaji wanakuwa wamecheza hatua ya makundi, alafu dirisha la usajili likifunguliwa Januari kama hivi sasa ilivyo kwa barani Ulaya, wachezaji hao hawaruhusiwi kuweza kucheza katika hatua hiyo ya makundi. Lakini stori ya UEFA pamoja na CAF ni mbili tofauti, kwa sababu ile shirikisho linatengeneza sheria zake na taratibu zake, lakini pia CAF na wenyewe wana taratibu zao na sheria zao kwa ajili ya kusajili wachezaji kwenye michuano mbalimbali ambayo inakuwa regulated under CAF. Kwa hivyo nimeweza kupitia kwenye website ya shirikisho hilo la mpira barani Afrika CAF, ambapo wame-upload ama wameweka document na taratibu mbalimbali zinazoendesha mashindano mbalimbali kuanzia AFCON, ukija AFCON ya wanawake, AFCON ya wanaume, AFCON under 17, lakini pia kuna michuano ya CAF Champions League ambayo ni michuano ya ngazi ya club, lakini pia kuna CAF Confederation Cup na michuano mingine yote ambayo inakuwa regulated under CAF ambayo ni shirikisho la mpira barani Afrika. Na katika kwenye michuano hii sasa ya club nimeenda basically katika document ambayo wameitoa ya taratibu ambazo zinaendesha michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF Confederation Cup, michuano hii ambayo Simba ndiyo yuko hatua ya makundi, na hapo nikakutana na taratibu ambazo ziko katika vipengele mbalimbali, lakini basically kipengele ambacho kinazungumzia kanuni za wachezaji kushiriki katika michuano ya CAF Confederation Cup kinapatikana katika section ya 4 ambayo inaitwa Registration and Qualification of Player, ikibatizwa kwamba usajili na vigezo vya wachezaji. Katika vigezo hivyo ambavyo vimetajwa, viko vigezo vingi sana, ukianzia online system kama jinsi ambavyo unaweza kushuhudia hapo, lakini pia confirmation kutoka shirikisho la ndani la mpira, alafu kuna ITC, lakini pia vitu vingine vingi. Sasa mimi focus yangu ilikuwa ni kutafuta uhalali wa Chama Clatous kuweza kuichezea klabu ya Simba katika michuano ya CAF Champions League, CAF Confederation Cup I mean, baada ya kuwa amesajiliwa na RS Berkane katika kuitumikia hiyo timu katika michuano hii hii ya CAF Confederation Cup, na alisajiliwa katika mechi zile za awali na akaweza kucheza. Sidhani kama kuna mchezo ambao alicheza zaidi. Mchezo ule wa Rwanda ambao alikuwa anacheza na APR ilikuwa ni mchezo wa mwisho, alienda tu kwa sababu alikuwa nchini Zambia akaweza kwenda, lakini mechi nyingine alikuwa bench na sidhani kama kuna mchezo ambao aliweza kucheza. Lakini all in all, taarifa inaeleza kwamba a player is not qualified to play in CAF Confederation Cup in case he was registered with another club, then loaned by this club to another one, unless he was registered again in the second period of registration. Akimaanisha kwamba mchezaji hatoruhusiwa kucheza katika michuano ya shirikisho barani Afrika kama alisajiliwa na timu nyingine alafu tena timu hiyo ikaweza kumtoa kwa mkopo kwenda kwa timu nyingine, otherwise awe amesajiliwa katika dirisha la usajili mara ya pili. Sasa hapa hii ni sheria pekee ambayo inamzuia mchezaji wa timu moja kuichezea timu nyingine. Kwa hivyo ni sheria ambayo haimuhusu Chama Clatous, na Chama ataweza kucheza michuano ya shirikisho barani Afrika. Otherwise angekuwa labda Simba wachelewe wenyewe kumsajili katika dirisha la kusajili wachezaji ambao watacheza michuano ya CAF Confederation Cup katika hatua ya makundi. Dirisha hilo liko wazi mpaka hivi sasa tunavyozungumza na litafungwa tarehe 31 mwezi Januari mwaka huu 2022. Hapo Simba wakichelewa basi hawataweza kumtumia Chama Clatous katika michuano hiyo ya CAF Confederation Cup, lakini otherwise kigezo cha Chama kuweza kusajiliwa Berkane katika michuano hii ya CAF Confederation Cup hakizuii Simba kuweza kumtumia, kwa sababu ile ilikuwa ni ngazi ya awali ambayo Chama aliweza kucheza, na hivi sasa tunaelekea katika ngazi ya makundi, na the same applies katika timu ambazo zinashiriki Champions League, zile hatua za awali ambazo hata ile Simba alicheza dhidi ya Jwaneng ni hatua za awali zile. Kwa hiyo wachezaji wakishamaliza kucheza hatua zile, wanakuja sasa, kuna dirisha lingine la usajili ambalo linafunguliwa kwa ajili ya kuweza kusajili wachezaji ambao watakwenda katika hatua ya makundi ya michuano hii, either CAF Champions League ama CAF Confederation, zile principles ziko the same. Kwa hivyo no doubt, hakuna shaka ama tone la shaka kwamba Chama ataweza kuitumikia Simba Sports Club katika michuano hiyo, michuano ambayo Simba imefika hatua ya makundi na malengo yao kama tulivyosikia ni kuweza kutoa ubingwa au kuanzia nusu fainali kuvuka hatua ya makundi, ambao wako na RS Berkane, lakini pia wako na timu nyingine ambazo wataweza kushindana nazo, na endapo watavuka hatua ya makundi watakwenda robo fainali na baadaye nusu fainali, na hatimaye kama wakifanikiwa wataweza kutinga kunako hatua ya fainali katika michuano hiyo ambayo tunajua kwenye records Simba aliwahi kufika fainali ya michuano hii lakini hakufanikiwa kuweza kuchukua kombe. Kwa hivyo kikosi chao kimeboreshwa kutokana na maboresho haya ya usajili wa dirisha dogo, ambao tumeona usajili mkubwa unaozungumzwa ni Chama Clatous, na sajili nyingine ambazo walikuja kufanya majaribio bado hazija click, na ilielezwa kwamba Sharaf Eldin Shiboub ataanza safari kuweza kurejea kule alikotoka kutokana na mwalimu Pablo Franco Martin kutomthibitisha kwamba anamhitaji katika kikosi chake. Lakini pia wachezaji wengine ambao walikuja kufanya majaribio na wenyewe inaelezwa bado kuna sintofahamu baina yao, kwa sababu tunajua nafasi ya Chama imetoka kwa Duncan Nyoni, ndio Chama akaweza kuingia. Nipe comment yako, nazungumziaje?